Welcome back to the channel. This is Music Mojojojo. Subscribe if you're new. Ah, yeah, manze, we have a new intro manze na ni permanent. So anyway, leo manze nataka kuaddress ma comments fulani nimekuwa nikiziona recently. Okay, hata si actually si recently, zimekuanga for a minute manze. And that is ati I make Sabato-esque content. At first I was like, huh? Huh? Wase wanasema nini? And I went out and checked out this Sabato guy. And in the beginning I kinda liked his content, hata nikadrop hapo ma comments sometimes. Nilikuwa na watch hadi nikasubscribe. But as time went on nikaona huu si msee ana give a fuck about the music. Like huu ni msee ana give a shit about the celebrities, anaongelea celebrity culture. And all respect to him by the way, siko hapa kuhate on msee, si hate on Sabato manze. Afanye kitu anafanya, kaa hiyo ndio inamlisha manze, that's good for him manze. Mi niko na kitu ingine pia mi yenye inanilisha, and which is this channel by the way, though haijaanza kunilisha. Anyway, back to the main point. Sabato makes kind of like celebrity gossip content more than music content. Mimi huwa naongelea the music manze mainly. Sitapost hapo ma news ati nikwambie, oh, this is what has been happening nini nini. Kama hiyo ndio unataka manze, enda ucheki Sabato. Na understand most of my fans pia huwa wanacheki Sabato, most of my subscribers, yani si ati fans, mi si msanii. Anyway, most people wenye wamesub kwangu pia wamesub kwa Sabato. Yeah, I know that and I understand that, which is cool, but I know that they also understand that the kind of content I make is very different from Sabato's. Like if you've watched even 3 of my videos na umewatch za Sabato tatu, utajua tu si the same kind of content manze. Hizo comparisons hazinibambi. Kuna watu wanatu classify as hate content creators, hate, which I can't speak for Sabato, I can speak for myself. Hate, really? Unajua kuna watu kwa hii dunia hawajui kudeal na people having different opinions from them. Like kuna wasee wana expect to like everybody you meet akuwa anapenda the same things unapenda, akuwa ana consider the same things cool, akuwa ana consider the same things lame, akuwa the same religion, same skin color, same tribe, nini nini. Hizo tu ndio unadai. Ukiona anything different, it's like, ah, fuck manze, hate, hate, hate. Msee akiona different opinion, ah, hate, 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 hate. Mmezoea tu hivi, au hautaki kuona different opinion kabisa, hautaki kujiexpose to a different opinion, hautaki kuangalia different point of view, umezoea tu. So juu mimi sija praise favorite rapper wako, nimemcriticize nikakuonyesha hizi ndio what is wrong about them, you classifying it as hate. Ati ah, huyu ni hater tu, he goes around hating. As if sijamake a video on top 50 rappers wenye nimepraise 50 rappers, an entire video manze, nikiglaze hawa wase nikiwa promote kwenu mwasikize, which by the way I'm a hip hop head, that's what I do, that's hardcore work, and I'll continue promoting them. Each nini nitakuwa na promote new artist. Kwanza kwa hii video manze, shout out to Blake, Shuajo Blake manze, that guy is one of my subscribers, nitaweka channel yake hapo. Na pia yeye ni artist mkali sana, ngoma zake zio ni bamba, music cheki kila time manze. Hata ukienda utanicheki hapo kwa comments manze, from different times manze, as in mi humsikia tu sana, msee ni artist mkali, he's a great rapper, go check him out. Anyway, back to the point manze. I am nothing like Sabato manze. Please, mwache kutucompare manze, mnanichekesha hey. I am a music critic. I understand music. I like music. I've listened to music my entire life. Nimestudy music. Nimestudy the history of music. I talk about music with people that love music almost as much as I do, or probably even more. Hao ndio wasee hukuanga mainly kwa comments zangu, ukiangalia hata utaona ni wasee wanatoa hapo ma opinions zingine zenye kama wewe si fan wa music sana hautawaelewa. Like especially hip hop. Hip hop ndio category nimefocus on, especially on this channel, but music in general, music as a whole is something that I'm very passionate about. Specifically hip hop, kwanza hip hop ya Kenya manze, hiyo ni kitu ingine niko na passion nayo sana, na vile naonanga hakuna a huge voice, ndio kuna Drill Digest but it's more of a corporation.
Naonanga hakuna voice kwa hip hop in Kenya, nataka nilete hiyo voice, kukuwe na more of them, wengine pia waanze kutokea, tukuwe tuna have hizi discussions manze, ujui that thing would do so much for the culture of hip hop. NRG manze, kama mnaniona hapa manze, kama kuna msee hapa ananiona ako na connection ya NRG, mnitengenezee tu show 1 hour of hip hop manze, even if ni once a week manze, mnipatie tu 1 hour hip hop hour with Mojojojo manze. Nitapiga mboka safi. Salary tutaongea huko mbele, but nitapiga mboka safi sana manze. You have no idea how much that would do for the hip hop culture. So instead of comparing me to Sabato, someone who only talks about celebrities, which manze, no disrespect to that manze, hiyo ndio kitu inamlisha tushaongelea manze. Pia msiseme ati na hate on Sabato, eh. Like hiyo ndio kitu anafanya, but mimi si kaa yeye manze, na mi siko hapa specifically to criticize people just to make content manze. Mi naongelea hip hop and I talk about the music and only the music, and it's because it's something that I genuinely like, I genuinely love, and I have a passion for music. I have a passion for hip hop. Inasikika hadi kwa sauti yangu nikiongelea hizi vitu, inasikika hadi kwa comments how I argue defending my opinions. Like, hey, manze, not everybody is in this just to make money. Kuna watu wako na passion na hii shit manze. Anyway, nimejibonga manze. That's how I'm feeling. Music Mojojojo out. Mojojojo. I'm loving this new intro, Joe. Music Mojojojo out.